Kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye amewahi kuwa meya wa manispaa ya Ubungo Boniface Jacob amefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu leo tarehe 19 Septemba mwaka 2024 akikabiliwa na mashtaka mawili ya kuchapisha taarifa za uongo kinyume na sheria za makosa ya mtandao. Kosa la kwanza linalomkabili Boniface Jacob linahusu kuchapisha taarifa za uongo mnamo Septemba 14 mwaka huu, ambapo alidai kuwa Mafwele anatumiwa na familia nyingi kwa kupotea kwa wanafamilia wa familia hizo. Kosa la pili ambalo linamkabili Boniface Jacob lilitokea tarehe 14 Septemba mwaka 2024 linahusiana na kuchapisha taarifa nyingine za uongo zinazosomeka polisi wanatesa watu na kuua watu ndio kazi wanaweza. Boniface amekana makosa hayo yote mbele ya mahakama. Katika kesi hiyo, upande wa mashtaka ukiongozwa na wakili wa serikali Nasoro Katuga pamoja na wenzake watano umeomba mahakama ya Kisutu kumtaka mtuhumiwa Boniface Jacob kuruhusu wapelelezi kuingia kwenye simu zake za mkononi na akaunti yake ya mtandao wa kijamii wa X zamani Twitter ili kukamilisha upelelezi unaohusiana na makosa hayo ya kimtandao. Aidha, wakili wa serikali aliomba mahakama izuie dhamana ya mtuhumiwa kwa ajili ya usalama wake. Ombi hili lilitolewa na mwendesha mashtaka kwa hoja kuwa kuna hatari za kiusalama endapo mtuhumiwa ataachiliwa kwa dhamana. Jopo la mawakili wa utetezi linalowakilishwa na maslahi ya Boniface Jacob linaongozwa na wakili Peter Kibatala pamoja na wakili Hekima Mwasipu. Hizi ni Manara Updates. Endelea kufuatilia Manara TV kwa ajili ya taarifa hizi na nyinginezo.